Nafasi hii wakulima, swala la kusajili na kuweka namba zenu za simu na kutoa idadi ya mikorosho, endeleeni kujisajili, toeni taarifa sahihi, msiogope. Hakuna TRA anayewafata wala hakuna kodi mnayochajiwa, kwa sababu shughuli za nyinyi kuzalisha, serikali inapata kodi kwenye mnyororo wa thamani kutokana na jasho lenu. Kwa hiyo nendeni mkajisajili, mtoe taarifa sahihi, idadi ya mikorosho yenu, ukubwa wa shamba lenu na wakulima wanaohudumia lile shamba. La tatu, Mheshimiwa Rais, katika bajeti ya mwaka huu kwenye eneo la umwagiliaji tunafanya mradi wa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwenye mabonde yaliyoko katika mkoa wa Mtwara na skimu zilizoko katika mkoa wa Mtwara. Ukiangalia upande wa Ruvuma, halmashauri wilaya ya Tandahimba tunazifanyia usanifu skimu 11 ambazo ni skimu ya Lipwale, Ng'apa, Nacha, Chumo, Chikango, Minongi na skimu alizozitaja ndugu yangu mbunge wa Tandahimba Katani. Nataka nimwahakikishie skimu ya Kitehu yenye ekari 189 mwaka huu inatangazwa na itapata mkandarasi katika mwaka huu wa fedha na itajengwa. Skimu ya Lienje yenye ekari 211 mwaka huu na yenyewe inatangazwa. Skimu ya Ng'apa yenye ekari 180 mwaka huu inatangazwa, na skimu ya Chiumo yenye ekari 500 mwaka huu inatangazwa. Kwa hiyo skimu zote hizi nne mwaka huu zitajengwa, lakini skimu 11 zinafanyiwa upembuzi yakinifu ili mwaka wa fedha wa 24/25 zipatiwe wakandarasi. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kuna changamoto moja hapa. Wakulima amejisajili ana mikorosho 100, 200, lakini anapewa salfa mfuko mmoja ama mfuko miwili. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho, kama kulikuwa na takwimu zisizokuwa sahihi, wakulima warudi kujisajili. Na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika wako hapa, TANECU mwenyekiti yupo na meneja yupo. Mheshimiwa Rais, tumetangaza tenda kwa maelekezo yako hivi karibuni. Mkoa wa Mtwara na Lindi una AMCOS 600 na kidogo, karibu 700. Tumetangaza mezani za digitali 700, tumetangaza kompyuta 700. Kwa hiyo katika kituo cha AMCOS, mkulima atakapopeleka korosho zake ama ufuta wake ama mbaazi yake, atakapopima hatosubiri kuambiwa na meneja wa AMCOS kwamba ulipata kilo 6. Atapokea kwenye meseji ya simu yake pale pale kumwonyesha uzito ulioko pale na ubora wa mazao yake. Tumeshaitangaza hiyo tenda na sasa tunatafuta wakandarasi watakaoleta, lakini mfumo wa usajili unaunganishwa moja kwa moja kwenye AMCOS zao. Kwa hiyo sasa hivi unaposajiliwa, taarifa zitakuwa kwenye AMCOS. Utaweza kuziona taarifa zako. Zoezi la usajili linaendelea. Niwaombe, nendeni mkajisajili. Hata mara ya kwanza kama ulitoa taarifa sio sahihi, sasa hivi katoe taarifa sahihi, hautokamatwa na polisi wala hutohukumiwa kwa kosa lolote. Nenda kajisajili upya. Mheshimiwa Rais, Tandahimba na maeneo ya korosho umeagiza mwaka huu kwamba korosho zote za mkoa wa Mtwara zisafiri kupitia bandari ya Mtwara. Lakini vile vile umetoa fedha, umetuagiza masuala ya kuuza korosho ghafi nje mwaka 26/27 uwe mwisho. Tunaanza kujenga eneo la viwanda pale Nanyamba katika kijiji cha Maranje. Tumeshaanza kulipia fidia ekari 1500. Mwezi wa 11 tunaanza kusafisha lile eneo na tunaanza kujenga viwanda vya ubanguaji wa korosho. Korosho yetu mwaka 2025 tani 100,000 za kwanza zitabanguliwa Maranje, na tutakamua mafuta yanayotokana na maganda ya korosho na tutaanza kuuza korosho karanga nje ya nchi.
Wakulima wa Tandahimba, Mheshimiwa Rais, ni wajanja. Mwaka huu walivyoona bei sio nzuri, korosho zile nzuri grade 1 walibakiza nyumbani. Na sisi tukawaambia wizarani, mkulima kama anaanza kubangulia nyumbani, maana yake mapinduzi ya korosho katika nchi yetu safari ndiyo imeanza. Tusiwazuie. Na mwaka huu tumegawa mashine ndogo ndogo za kubangua nyumbani. Na nimemwagiza mkurugenzi wa korosho vile vituo vya kuuzia korosho zilizobanguliwa katika primary processing zile za awali tuanze kuviboresha. Tukijenga maranje, mkibangulia nyumbani mtaenda kuuza pale korosho karanga, mtapata fedha. Wale wataongeza thamani watauza nje, mtapata soko la kuuza maganda yenu, kwa sababu pale tutakamua mafuta yatokanayo na maganda. Hii itabadilisha uchumi wenu, na nyinyi mnafanya vizuri katika kusafisha mashamba, ni jitihada nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Rais amesema Nanyamba, ruzuku hii mnayoipata, Rais akitoa kauli ni maelekezo. Kasema kwamba miaka mitatu minne ruzuku itaisha, na sisi uchumi wetu utakuwa umebadilika, tutakuwa na uwezo. Niwaombe wenye mikorosho ya zamani, anzeni kuiondoa, na Liendele watazalisha miche ili waweze kuwagawia wakulima bure. Lakini ufuta sasa ni biashara, mbaazi sasa ni biashara. Tumeiagiza bodi ya korosho ianze safari sasa kwa kushirikiana na TARI na Liendele. Tunaenda kubadilisha kanuni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili bodi ya korosho ichukue dhamana ya kulikuza zao la ufuta na kulikuza zao la mbaazi, ili mazao haya yawe ya kibiashara, yawe ya kiuchumi. Lakini vile vile msiache kulima mahindi. Serikali inatoa ruzuku ya mbolea. Tumeviagiza vyama vya ushirika vitachukua mbolea kutoka TFC, mbolea za mahindi, ili muweze kulima na mazao ya chakula, muweze kupata chakula, muache kuenda kununua mahindi maeneo mengine. Tutazijenga hizi skimu zote alizoziomba ndugu yangu Katani, na nataka niwaambie, kama mna wapiganaji kwa ajili ya korosho yenu, kwa ajili ya mbaazi yenu, kwa ajili ya ufuta wenu, Katani ni mmojawapo. Anapigana sana vita hii ya korosho. Amekuwa msemaji mkubwa sana wa zao la korosho kwa kipindi kirefu, toka akiwa ugenini mpaka alivyorudi nyumbani. Msimamo wake kwenye korosho umekuwa ni ule ule. Na sisi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wakulima, na nataka niseme Mheshimiwa Rais mbele yako na Watanzania wenzangu, baada ya Mwalimu Nyerere, serikali iliamua kuwekeza kwenye sekta ya kilimo na kumsaidia mkulima katika masuala ya msingi ili kuongeza tija za uzalishaji ni serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais, leo unaingia kwenye rekodi nchi hii, toka tumepata uhuru hakuna serikali imetoa ruzuku ya korosho yenye thamani ya bilioni 220 isipokuwa ni serikali ya awamu ya sita. Fedha zenu za export levy hazikutosha, mama kafungua pochi, anaongeza fedha ili wakulima muweze kuzalisha kwa tija. Ametufungulia masoko, leo tuna certificate za ISO, tunaweza kuuza korosho karanga kokote kule duniani. Na sasa ametoa fedha, tunaanza kujenga Maranje. Na hii sio story, fidia imeshaanza kulipwa na ameshatoa bilioni 10, mwezi wa 11 mtiti unaanza pale, tunaanza kujenga. Wale wa Vietnam waliokuwa wanachukua korosho yetu wanaenda kubangua kwao, mpaka sasa kampuni 52 zimeonyesha nia ya kuja Maranje ili kuanza kubangulia korosho hapo. Msiwe na hofu kwamba ubanguaji ukianza utachelewesha fedha zenu, hautochelewesha.
Bajeti ya Wizara ya Kilimo ya 25-26 itatenga fedha za awali. Mtapeleka korosho kwenye chama cha msingi, mtapeleka ghalani, itaingia mnadani, bei ya soko italipwa, korosho itaenda Maranje, we utachukua hela yako utaweka mfukoni, utaondoka. Ukiamua kubangua nyumbani, utapeleka karanga za awali Maranje, utapeleka maganda Maranje ili uweze kuuza na kupata fedha. Asanteni sana na washukuru sana.